Ibada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia fiha saa la yuwafiquha abdun mu'min yasalu Allaha hajatahu min ad-dunya au min al-akhirah illa qada Allahu hajatahu. Kuna saa haijulikani, mja hamuombi Mwenyezi Mungu sawa liwe ni jambo la kidunia au la akhira, ila Mwenyezi Mungu humkidhia haja yake. Na sote tuna haja, na haja kubwa Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atupe istiqama katika dini. Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin amin. Mada yangu ni kuzungumzia thamani ya elimu. Elimu ina thamani gani? Kwa nini tuzungumzie thamani ya elimu? Kwa sababu sisi ni umma, kitu cha kwanza tulotakiwa ni tusome. Kitu cha kwanza siku zote, hii imekuwa ni kaida, mtu akienda sehemu aangalie ulawiyat, priority, kipaumbele, vitu gani mwanzo wewe wahitajia, vile vya muhimu mwanzo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iqra, soma. Tukajulikana kwamba kitu cha kwanza tutakiwa tusome, lakini Mwenyezi Mungu hakukibainisha kitakiwacho kusomwa, ila alikielezea malengo ya kile utakachokuwa wewe utakisoma. Akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ukisoma soma lengo na madhumuni iwe ni kwa jina la Mola wako. Nini kwa maana jina la Mola wako? Yaani kiwe kile ukisomacho kitakufungamanisha na Mola wako, kile ukisomacho kitakuweka karibu na Mola wako, kile ukisomacho na kukuweka karibu mwanzo ni kumjua. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Qur'ani, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua. Sasa utajua vipi ikiwa husomi? Mjue kwamba yeye ni la ilaha illa Allah. Matatizo yetu ya Waislamu si kuwa sisi twamkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wengi hawana ushirikina, Waislamu wengi hawana ukafiri, lakini Waislamu wengi hawana uhakika wa imani. Unajua, wakati umeenda hospitali wewe ukasema bwana, mimi naumwa na kitu fulani, naenda kwa daktari mmoja, daktari huyu bwana mzuri, mimi nampenda sana na anasifika kwa tatizo kama hili. Ukaenda kwa daktari ukamwelezea, daktari akakwambia hili tatizo ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, dawa yake ni kadhaa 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 kadhaa. Ukatukua zile dawa lakini usile. Ukaja ukatusifia, bwana, daktari ule mashallah mzuri, daktari ule mashallah dawa zake zafanya kazi, daktari ule. Tukikuuliza ulitumia? Ha. Sasa faida ya kuamini kwamba yule daktari ni mzuri uko wapi? Na ndio Waislamu wengi tuko namna hiyo. Hakuna Muislamu utamwambia, utamuuliza wewe huamini kwamba Mwenyezi Mungu Allahu Akbar, waamini tashhadu an la ilaha illa Allah, sema naam, ashhadu an la ilaha illa Allah, tashhadu anna Muhammadar Rasulullah, oh, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tu'minu billahi, naam, u'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Amalia, utenda kazi katika unachokiamini. Waamini kuna pepo na moto? Naamini. Je, waamini kuingia peponi kwa matendo? Naamini.
Wayafanya hayo matendo wewe? Kwamba pepo Mwenyezi Mungu hajatuambia katika Qur'ani, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa kuwa nyinyi mlikuwa mna tamaa kuingia pepo. Hakuna lugha hiyo, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Wewe umebadilisha aini ukaweka hamza. Ukiweka hamza maana yake kwa tamaa, ukiweka aini ndivyo alivyoiweka Mwenyezi Mungu, bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo nyinyi mulkiyafanya. Wewe ulijua pepo haingiliwi bila kwa kufanya, mbona hukufanya? Ni kweli wewe ulikuwa unataka kuingia peponi? Kwa hiyo elimu ndio itakupa njia ya kuweza kuyajua yale yatakiwao wewe uyafanye na yale ambayo kwamba wewe hutakiwi wewe uyafanye. Hakuna makosa kusoma elimu yoyote maadamu haitokuweka mbali na alotuamrisha tusome ile elimu, na itakuwa ni makosa kusoma elimu yoyote ikiwa itakuwa ni sababu ya kukuweka mbali na yule alokuwa ametuamrisha sisi kusoma. Waweza kusoma Qur'ani. Je, iko elimu nzuri kama Qur'ani? Kwanza Qur'ani yote ni elimu, lakini angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, kam min tali alqur'ani wal qur'anu yal'anu, ni wangapi wanasoma Qur'ani na Qur'ani na walani? Kwa sababu yeye anapita sehemu anasema falanatullahi ala dhalimin au ala alkadhibin. Mrongo namba 1 ni yeye, dhalimu mkubwa ni yeye, adhulumu watu mpaka akajidhulumu na nafsi yake. Ukimuuliza yeye muamala wake na watu wa nyumbani uko zero wake, muamala wake yeye na watoto zero wake, muamala wake yeye na majirani zero, muamala wake yeye na ndugu zake sufuri, muamala yake yeye na wazazi sufuri. La ilaha illallah. Siulize muamala wake yeye na watu wa kazini, muamala wake yeye na watu wa msikitini. Sasa wewe watarajia amali gani kisha ikuingize peponi? Kwa sababu pepo kuingia ni kwa amali. Na kwa nini iwe zero? Kwa sababu hujajua umuhimu wa husnul muamala, husnul muashara, kutangamana na watu kwa wema. Ni vipi utangamane na watu kwa wema? Hujasoma. Sasa haimaanishi kusoma Qur'ani mtu akwambie muhimu wa elimu, kwambie basi mimi nataka kusoma Qur'ani na hadithi. Chochote utakachokisoma iwe ni Qur'ani iwe ni hadithi, maadamu hakitokuweka karibu, hakitokufundisha adabu ya muamala wako wewe na yeye na muamala wako wewe na wale aliowaumba yeye subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amejalia mambo mawili haya hayaepukani, namna ya mja kuamiliana na Mola na namna mja kuamiliana na waja wa Mola. Bal sisi tunataabad, ni ibada ile kuamiliana na watu vizuri, na ndio kaona Mtume swalla sallam asemaje, aktharu ma yudkhilu nnasu aljannata taqwa Allah wa husnul khuluq. Mambo atakayo kuingiza peponi sana watu ni mambo mawili, kumwogopa Mwenyezi Mungu kwanza, ndo muamala wako wewe na yeye, wa husnul khuluq, muamala wako wewe na waja, kwa sababu huwezi kujulikana una tabia nzuri ikiwa wewe umejifungia chumbani tu. Na mtu kuuliza hata watu twamuona, hata tujui waishi wapi, hata tujui aishi na nani, hata shati ile ipatikane ile ihtikak. Ihtikak ni kule kuingiana, ukawa mara uko na watu hawa, mara na watu hawa, mara na watu hawa. Sasa hapo vipi? Na wenyewe walipozungumzia husnul khuluq, tabia njema, hawakusema ni wewe kuwa na usiudhi watu. Ya kwanza mpaka tabia njema ni mambo mawili, kaful adha wasabru anil adha, wewe usiudhi na wewe uvumilie. Maana kuna watu wengine mashallah haudhi mtu, lakini mguse, hey. Ukimgusa kama nyuki hapo hapo atakudunga. Wewe humuudhi mtu, na ukiudhiwa wasubiri, wa ila faida ya kuwekwa subra iko wapi? Kama wewe utosubiri na mimi kama moto anigusaye nitamchoma, utakuwa huna fadhila za subra wewe. Sasa haya yote utakapokuwa wewe utakuwa umejua kwamba haya siyawezi mimi kuyajua mpaka kupitia elimu. Sasa utatafuta.
Utaitafuta hiyo elimu. Na kutafuta elimu ni kutafuta wenye kukufundisha ile elimu. Masikitiko leo, hasa elimu ya kukukurubisha na haya mambo tumeiweka kando. Wewe wadhania utapata mwalimu wa kufundisha tabia njema skuli? Labda wewe nyumbani. Wajua vilezi ni vitu vitatu, yani vinavolea mtu, zitu zinazolea mtu ni vitu vitatu: nyumba, shari, barabara. Nikizungumza barabara, yani maskani, kazini, yote hii huitwa barabara. Chuo, sawa iwe skuli, sawa ni madrasa. Hivi vitu vitatu vote vapigania kukulea wewe. Nyumbani wapigania wataka uwe kijana wa nyumbani, yani wajiproud, huyu tumemlea mwenyewe. Na barabarani, yani barabarani sawa maskani sawa kazini, watakaonekane mwana huyu ameingiana kikazi kisawasawa. Wewe ukijua ukimwona huyo utajua huyu afanya kazi kwa kina fulani. Ukimwona sawa, kuna watu ukimwona, kwani wewe ukiniona mimi huwezi kujua kama mimi ni makanga? Kwani ukiniona mimi huwezi kujua ni driver? Ukiniona mimi huwezi kujua kama mimi kanjo? Yaani amejiweka na ile mazingira mpaka sura zake zimekuwa ni za mazingira fulani. Wewe angalia kitabia, atakayekuwa shekhe shekhe lazima ajiweke mazingira ya kishekhe shekhe, na yule atakayekuwa teja teja hawezi akasema mimi nimeamua kuwa teja, watamvae kilemba, mvae na kanzu, mbebe na tasbihi, ataona haendi. Atakajiweka mazingira, mtu akimuona aseme hili teja la kisasa hawa. Ule atakaye kujiweka muhuni muhuni, check bob check bob, lazima avae manguo matambara matambara, sijui avae nguo sampuli sampuli, atembee mwendo, hata akitembea hata kama si wake, haina mishe huku haina mishe huku, manake aonekane kweli msela huyu. Sasa mazingira, kitu cha pili. Kitu cha tatu ni shule na madrasa. Kila shule huwa ina hamu huyu mtoto awe ni wa shule hii, yani wajiproud waweze kusema watoto wenu wa shule yule. Wewe ukimwona mtoto ametulia basi jua wewe wa shule fulani. Ukimwona mtoto para para para, sisi watoto hatuna watoto namna. Yani wataka wale watoto wawiane na yale mazingira, yani waoane na yale mazingira ya ile shule au ile madrasa. Lakini hivi vitu vitatu katika ilmu ya malezi wanasema 74% imechukuliwa na barabara. Imebakia ngapi? Kwenye 100% ukitoa 74. Hii gawanyia hizi ziwili zilobakia. Yaani wewe nyinyi nyumbani percentage yenu iliyobakia imekuwa ngapi? 26 gawanyia 13 13. Sasa angalia nisba ndogo, uone kwamba nje inacheza dori kubwa sana katika malezi. Na nje usitukulie ni nje kama nilivyokuambia mimi barabarani. Nje tukitaka kuipanua, vyombo vya habari ni nje, mitandao ya kijamii ni nje. Yaani hivi waweza kusema mimi mtoto wangu mashallah hatoki, lakini akaa na wewe. Kwani ni wangapi wako majumbani lakini hawakai na wazee wao? Hebu tuseme ni ukweli. Leo wewe waweza kwenda kwenye nyumba ukaingia ukachukua utakacho, yule mshikia uko kwenye TikTok, huyu uko kwenye tuktuk, huyu uko kwenye sijui nini, huyu uko kwenye nini, hawana habari. Sasa haimaanishi kuweko nyumbani ndo yuko nyumbani. Kuweko nyumbani ni kuwa anaishi na walioko ndani ya nyumba, anaishi na mazingira ya nyumba, lakini aweza kuwa yuko nyumbani na akaishi mazingira ya nje. Na ni bora aweko nje aishi mazingira ya nyumbani kuliko aweko nyumbani na yeye waishi mazingira ya nje. Naweza kupa mfano mwingine. Kuna watu wako kazini lakini watamani kama walikuwa lao si duty si shifti angekuwa hapa wapi? Msikitini. Na kuna watu wako msikitini lakini au makumi. Leo bwana kuna dili hiyo, leo bwana. Sasa yeye uko msikitini lakini ukweli wake akili kwa iko msikitini.
Sasa ni afadhali yule aliyotuletea moyo wake hapo msikitini, na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowataja wale watu saba hakusema na mtu aliyoko msikitini, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu moyo wake, hakusema na mtu aliyoko msikitini. Anaweza kuwa mtu yuwafagia msikiti, yuwafungua msikiti, yuadhini msikitini, lakini kila akikaa asema siku moja na mimi Mungu hanipi nafasi na mimi nikapata promotion, bosi akaniita nyumbani kwake. Yaani wewe utoke nyumba ya Mungu uende nyumba ya bosi. Nakupa ni mfano, sijakwambia walioko misikitini wana fikra hizo, lakini sasa faida ya huyu kuwa yuwakaa msikitini 24 hours iko wapi? Na kuna mwingine atamani, katika kisa ambacho kama nimekisoma kimeniathiri, kuna muhindi mmoja ni milionia mkubwa, katika kazi yake miezi 6 yuenda Maka akafagia, hataki mshahara yeye, ataka kazi autumikie msikiti wa Mwenyezi Mungu bure. Miezi 6 yuwakaa akavaa uniform za wafagiaji wale wanaofagia, ukaona mtu enda mbio huko kumwona baya, ukampa shilingi kama riali 2, riali 3, riali 5. Kuna mmoja ni multi-billionaire, aulizwa kwa nini unafanya hivi, asema kitu hutukuka kwa pale kinaponasibishwa. Sekretari ni sekretari, lakini utasikia sekretari wa nani? Na sekretari sijui wa huyu MCA, sio ngulai MCA, na ule mzungumzaji ule ngulai MC, tofauti ni A. Haya, huyu sekretari wa MCA. Kisha kuna sekretari wa nani? MP. Kisha kuna sekretari wa nani? Baada ya MP nani? Ha? Senator. Alafu kuna sekretari wa nani? Governor. Alafu kuna sekretari wa nani? Waziri. Alafu kuna sekretari wa nani? Deputy President. Alafu kuna sekretari wa nani? Wa president. Hao wote ni nani? Lakini wakisimama upi ata sekretari wa rais bwana, si ndio? Jina lile lile, lakini liliponasibishwa kwa rais imetofautiana. Sasa mtazamo, mwambie bwana, leo kuna mkutano wa masekretari. Simama, ni sekretari sijua Zudini, sekretari wa shekhe huyo, mimi sekretari wa rais. Hatua kila mmoja atataka kupiga naye picha. Sekretari PS unasema, au tuseme PS wa rais. Umeona? Sasa wewe fikiria, huyu ashika milango funguo za State House, na wewe msikiti wa Jomvu. Angalia sisi Waislamu mtazamo tutakao kutazama kwamba huyu yuko State House na huyu yuko wapi? Msikitini. Lakini kama sisi twaelewa, tuna knowledge ya kuelewa mambo yalivyo, upi afaa kupewa tahnia? Msikitini, kwa sababu yuko nyumba ya nani? Allah. Lakini sisi elimu yetu ya Allah iko vipi? Leo watoto wetu elimu ya madrasa hawaitaki, na wazazi wamewasapoti kwa musitake. Sababu ya msingi ni moja tu, ni nani ambaye, ni shekhe gani ambaye kwamba sisi twatamani tuwe kama yeye, ambao twamuona ana future nzuri. Wajua watoto wanasoma kwa kuona zaidi ya kwa kusikia. Wewe nyumbani usiwe na haja saa zote kupiga kelele, hey, anaye maji arudishe tupa frijini. Wewe kila ukinywa, ukifungua friji, ukichukua glasi, hakikisha ukimaliza regesha. Na mtoto atafanya vile vile. Nakupa experiment, mwite mtoto wako umwambie fulani, lete maji baridi. Akienda atakujibu ba, hakuna. Lakini mwite, njoo, nenda frijini, hebu niangalie maji baridi. Akienda hakuna, hakujibu kule, kwa sababu wewe hukumwambia akiwa mbali, na yeye atarudi tena, ba, hakuna maji baridi. Hukumwambia usinijibu kule, lakini yeye moja kwa moja alisoma kwamba kuambiana yatakiwa uweko very close, very close. Sasa watoto wameona kwamba wao Mimi nikisoma dini mwisho wake nimemaliza, nimesoma chuo dini, yani nimesoma dini, twende dini dini, ha? Baadaye nitakuwa shekhe. Nikiwa shekhe mpaka ningoje. Zamani ngaa kulikuwa kuna hitima, siku hizi hakuna hata tena hitima. Kuna watoto wa sasa hawajui hitima nini, hawajui hitima nini. Zamani ngama ustadhi wenyewe kukifa mtu na wao pata siku mantasha kuna hitima, huyu utamuita na mimi nataka hitima, na mimi nataka hitima. Hata nakumbuka mwalimu wetu Allah yarhamu, siku moja watu walikizungumza hapo zamani, dola imepanda sijui shilingi 15, asema kitapanda kila kitu ila hitima. Yaani hitima tu ndo haipandi bei. Haya, hawa walimu ngao kulikuwa kuna na zunguo, siku hizi hakuna tena zunguo. Walotukua zunguo sio walimu. Zamani zunguo ilikuwa likifanywa na walimu wa madrasa. Siku hizi zunguo zimekuwa kwa sababu zamani watu walikijizungua ni kinga. Zamani watu walikuwa hawazungui na majini. Na kila yule alikuwa kwenye age yangu mimi atakubaliana hili. Ni nadra kusikia fulani ana jini. Lakini leo na ilikuwa nyumba haiwezi kuketi zaidi ya miezi mitatu kusiitwe mwalimu afanye nini? Kisomo. Leo tukakimbia majini wameingiana. Kila mtu amekuwa anaenda kuzunguliwa, una nini? Una jini. Kila jamani, hao majini hao wametoka wapi sasa? Na kila mtu tukienda sisi, kila mitandao ikiwa 3G majini yamekuwa 3G, 4G kuna na majini wa 5G sasa. Yani subhanallah, nini tumekimbia pale ambako ni paswahihi. Sasa mtizamo wa vijana kila wakitizama madrasa ghayatuha, upeo mwisho nitafikia wapi? Sasa mimi niwasaidie kitu kimoja, usisome kuwa shekhe, soma kujua dini basi. Unajua tatizo letu sisi Waswahili, kwanza tuna matatizo kwamba twasoma kwa ajili ya kazi, na ndipo pale mtu akiwa hakupata kazi ile elimu yake haina faida tena. Sisi twasoma, soma usiwe mjinga, soma kwa sababu kazi Mungu huwapata wajinga. Mimi niliwahi kuzungumza matajiri wengi wa Kimombasa, na wengi wameanza kufa kufa. Matajiri wengi wa Kimombasa, lau kawauliza ule utajiri umeupata wapi, na lau kama kulikuwa kuna application ya kuambia sasa zimestop hizi, anza tena sufuri, haiwezekani. Haiwezekani kupata kuwa tajiri kwa mpangilio. Imewezekana kuwa tajiri kwamba qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha, kwamba Mungu akuonesha kwamba mimi ndo nitoao, si plani yako, si uhodari wako, si uwekevu wako. Wengi waliosoma wameajiriwa na wasosoma. Yatazameni, yaani wewe utakuja kumpa plani yule bosi wako, wewe bwana kichwa wewe. Sasa wewe kwa nini uwe tajiri basi kama wewe huna kichwa? Lakini urudi ujue kwamba tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha tu'izzu man tasha wa tudhillu. Unamsikia mtu anaitwa jina kubwa kubwa, mara pap hapo kwa hapo, kwa sababu mategemezi yake hayakuwa kutegemea kutoka kwa nani? Kwa Allah. Na ndio hakujajaliwa alioinuliwa na Mungu akaanguka, lakini ainuliwa na mja, wale wale waja wakiamua kumwangusha wanamwangusha. Usitake kuinuliwa na waja, taka kuinuliwa na alowaumba waja. Kwa sababu na wapange. Mungu asemaje? Wayamkuruna wayamkurullah, wao wapanga na Mungu wapanga, lakini wallahu khairul makirin, Mungu ni hodari zaidi. Ni wangapi walipanga kumwangusha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi wao? Wako wapi? Kwa kila namna wakamtoa Madina, wakamtoa Maka, wakamfuata Madina, ghazwat Badri, wakataka wako wapi? Kwa sababu alioinuliwa na Mwenyezi Mungu kiumbe hawezi kufanya nini? Kumteremsha. Sasa wewe soma elimu ili uwe na elimu. Leo utamkuta mtoto ukimuuliza, bwana unafanya kazi gani? Ah, sina kazi. Kwa nini huna kazi? Ah, Unajua watu kazi hupeana wao kwa wao. Kwani wewe umesoma kazi, umesoma elimu? Wewe kwako kazi nini? Hapa kwetu kuna watu waishi wasomesha watoto kwa kazi ambayo kwamba mimi na wewe tuweza kuzifanya, lakini mimi nasema nasoma bwana, mimi nimemaliza chuo. Sasa ukimaliza chuo hakuna guarantee ya kuwa wewe umemaliza chuo ni kwamba ukimaliza chuo tukupe kazi. Ha. Umemaliza chuo kwamba tumekupa wewe chuoni, sisi tumekusomesha namna ya utumie akili yako kwa kile tulokusomesha. Sasa watoto tumewaweka kando, wazazi wamejiweka kando. Mimi nakumbuka zamani nikija Mombasa kulikuwa kuna madarasa. Kuna darasa la Sharif Karama, kuna darasa sijui wapi, Masjidi Mandri kulikuwa kuna darasa zamani, Masjidi Anisa kulikuwa kuna darasa za wazee wakisoma dini asubuhi wakaenda makazini. Amo kwetu usiulize, kila misikiti ilikuwa kuna hizbu na madarasa. Leo hakuna tena. Leo hakuna kitu kizito kama kusoma dini. Hatuna time ya kusoma dini, na mtu atakwambia mimi nitasoma kwenye mitandao. Yaani ikiwa husomi kwa nidhamu, wasoma kwa mpangilio pale unapojisikia wewe ni urongo. Ikiwa hutosoma kwa nidhamu, kwa nidhamu ni vipi? Kwamba kila kipindi cha ile darasa hukikosi, wakifuatilia sawa, lakini pale ninapokuwa free nitafungua YouTube, nitaangalia, huko sikusoma, huko nkusikiliza tu. Lazima ujipangilie, mimi nitaka niwe na program, vipi mimi nitaweza kusoma, vipi mimi nitaweza kujua dini yangu, vipi nitaweza kumjua Mola wangu. Nimalizie ndugu zangu, sisi hapa duniani kuna vipimo tofauti tofauti twapimana, kutaka kumjua huyu ni vipi, huyu ni vipi, huyu ni vipi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu vipimo viwili tu. Yaani cheo kwa Mwenyezi Mungu ni kwa mambo mawili tu basi. Hapa waweza kuwa na cheo labda kabila yako, labda ukoo wako, labda pesa zako, labda familia yako, labda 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 vitu vingi hapa vamfanya mtu apate value, vya kipumbavu pumbavu. Lakini vitu ambavyo kwamba ni vya uhakika ni hivi alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vitu viwili tu. Kipimo kwa Mwenyezi Mungu ni vitu viwili tu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina, kitu cha kwanza elimu. Mwenyezi Mungu kipimo ni elimu ya kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa Mwenyezi Mungu wewe kuwa na value kwanza ni uwe na elimu, na elimu kama nilivyoelezea, kila elimu ambayo itakuweka karibu na aloiweka elimu hiyo ndio iite elimu, nyingine yote usiite elimu, iwe itakavyokuwa, biology, psychology, physics, sijui ni chemistry, sijui, maadamu itakuweka karibu. Unajua kuna viumbe Mwenyezi Mungu ameviumba, hakuna kiumbe aliyokiumba Mwenyezi Mungu kiko. Kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni mulhid. Mnamuhitaji mulhid, mtu anayekataa Mwenyezi Mungu, atheist. Hata amejaribu, anaviona, amejaribu kumjadili wapi, kilomfanya yeye arudi katika Uislamu ni mbu. Ha? Huyu huyu mbu. Kivipi? Alikaa akamsoma mbu. Unajua yeye ni mtu apenda kusoma. Unajua ndio hiyo elimu isiyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu inaweza kutoa kwenye mipango. Ndio nakwambia si kila elimu yatakiwa. Elimu ikuweke iqra bismi rabbika. Alikaa akamwangalia huyu mbu. Huyu mbu huzaa vipi? Mbu akitaka kuzaa hujifinya mwenyewe, akajikamua, lakini akijikamua hutoka kama mayai kwenye mwili wake. Yale mayai hutona kwenye jani, na lile jani huwa yako kwenye maji, alafu yeye hufa akaata mayai. Yale mayai yakakuwa yakapasuka yakawa nini? Mbu. Na wale mbu nao wakitaka kufa ufanya tena vile vile. Akakaa akasema hawa ngawa kama ule kuku siwekewa mayai, kisha ule kuku akawalea. Sasa wao na usema pengine atawafundisha, pengine huambia jamani, yeye mtaka mkiwe hivi. Sasa wale hawakumuona hata mama aliwafundisha yale mpangilio ule kwamba kila atakayekuzaa hujikamua yeye akafa. Yaani ule akisha kujikamua akizaa mayai 50 mayai 30 yeye atakufa. Sasa familillah, yale mayai yatakuwa hayawi. Bila shaka huwa sitaona mbu bado wako, hakuna mwaka ukasema mwaka huu mashallah hakuna mbu. Sasa hawa waliowafa hii nidhamu, huu mpangilio, sema haiwezekani, lazima kuna nani? Mola. Yeye akatukua kuku na bitamai. Mwenye bitamai kuna wale mabata ukaa ndani ya nini? Ya maji. Wale mara nyingi kutoka nje tu kuzaa. Akachukua mayai akaya mix ya bita na ya kuku, akamwekea kuku. Kuku akalalia mpaka vifaranga tayari vikatoka. Vile vifaranga vilipotoka, wale watoto wa kuku wote wakakwenda chini ya mamake, wale bitamai kwa kwenye maji. Sikuwa ni kuku waliwatukua, hatwendeni kwenu ni huku. Wao wenyewe waliangalia, na Mungu kama wapa harufu mayai yale, wakaenda rupa kwenye birika la maji, wakaingia ndani. Sema subhanallah, hakuna weza kupanga mipango hii ila nani? Allah. Sasa umeona saa ingine vitu ukiviangalia kwa undani vinakuweza vamsilimisha mtu ambaye kwamba alikuwa yeye ni adui ya Uislamu. Hakuna hoja, hakuna qala Allahu, hakuna. Sasa ni muhimu elimu iwe itakuweka karibu na yule aliyoiweka. Kwa hiyo kipimo cha kwanza kwa Mwenyezi Mungu ni elimu. Elimu. Kipimo cha pili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuitumia ile elimu. Mwenyezi Mungu asemaje? Walikullin darajatun mimma amilu, kila mmoja ana daraja yake, lakini daraja hii aipata vipi? Kwa kupewa tu? Kwa aliyoyafanya. Leo kuna watu wasifiwa, kuna watu washangiliwa, hawakufanya, hawajafanya, warongo kama wao hakuna. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la, usione wewe watu wana ile population uliokuwa nayo na msukumo wa watu ni sisi tu huku tunaishi umaskini, shilingi 500 ya uko tayari upige makelele. Lakini wenzetu, mimi nashangaa safari moja kuna rafiki yangu kutoka Ulaya alikuwa huku, mara ghafla anambia bwana, mimi itabidi nisafiri. Uenda wapi? Asema bwana, kwetu kuna by election. Sasa wewe wakata likizo lako kwa ajili ya kukimbia. Asema kwetu ni muhimu kuvoti. Voti kwetu ni kitu very important, kwa sababu sisi kwanza tuangalia kweli ni yupi yuko active, kabla hajachaguliwa amefanya kitu gani. Na kufanya ni sio kwamba alikiwapa watu 50 50 akija akipita mahala gari atamwaga mwaga pesa. Ana miradi, vijana wengi amewatoa katika matatizo, ametengeza maskuli bila kuambiwa, ametengeza sijui maspitali bila kuambiwa. Yani alijituma, hajatakiwa kutumika. Kwa hiyo akitumwa atatumika. Lakini wewe ati mkinichagua nitafanya, ulitufanyia nini mpaka tukuchagua? Asojituma kabla hajatumwa hatumiki wakati wa kutumwa. Sijui mmenifahamu hii kaida. Asotumika kabla hajatumwa hatumiki wakati akitumwa. Sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cheo si kwa kusifiwa. Walikullin, Mwenyezi Mungu anasema ni kwa kila mmoja. Darajatun, ana daraja kubwa, lakini hizi daraja zatokamana na sababu gani? Utajiri la, umaskini la, mimma amilu, kwa yale aliyoyafanya. Kwa hiyo mwanzo uwe na elimu, kisha uifanyie kazi hii elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, Ni muhimu sana tuipige makamama elimu, na elimu haina time. Usiseme mimi kuisha tena. Ubado maadamu uko hai, angalia ni kipi utakisoma kikuweke karibu na Mwenyezi Mungu, shikamana nacho. Na ndiyo kitu pekee yake Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikinai nacho wala usitosheke nacho, akamwambia waqul rabbi zidni. Basi kitu peke yake, ya Rabbi mimi nizidishie elimu, ndio kitu nakitamani. Sasa ikiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye muallimi mkubwa, aambiwa zidni ilma, mimi na wewe tusitosheke, tuangalie watoto wetu. Hivi sasa waenda kufunga maskuli, umewapangia mipangilio gani ya kwenda kumjua Mola wao, ya kwenda kuijua dini yao? Ni masuhulia haya. Faragha mbaya time, kuna skuli zimeshaanza kufungwa, kuna skuli wameshafunga, kuna wengine wafunga leo mpaka Januari, miezi miwili hiyo. Usimpangie mtoto wako sijui nitaka ende Dubai, nitaka ende wapi, mpangie ende akamjue Mola wake. Kama wewe jihesabu yako amekwisha, basi amwangalie mtoto wako. Ni jukumu letu hili. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Wanaviona tuambia naim, makusudio ni watoto. Kwa hiyo tuangalie tutawapeleka wapi watoto wetu kwenye huu msimu ambao kwamba ni wa shule kufungwa, wapate angalau waijue dini yao, wapate kusomeshwa practical namna ya kuswali, namna ya kutawadha, namna ya kutayamam, namna ya kumosha maiti. Wapangie hata kama angalau uchache baina magharibi na isha, ikiwa si time zote, sio wakhalasi watoto sasa watwerebe mitaani hakukaliki sasa, ni kukorofishana, ni kupigana, ni kutukanana. Tuwadhibitini watoto wetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.